Mkutano hii ni kwa ajili ya kambi la mafunzo kwa wavumbuzi, watafuta njia pamoja na mabalozi. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato, malezi ya watoto yamegawanyika katika makundi manne, vyama vinne, yaani wavumbuzi miaka 4 hadi 9, watafuta njia miaka 10 mpaka 15, mabalozi miaka 16 mpaka 21 na vijana wakubwa miaka 22 mpaka 30. Ndugu mgeni rasmi, kambi hili linajumuisha mikoa mitatu ambayo ni Songwe, Katavi na Rukwa, tukiwa na jumla ya idadi ya vijana na viongozi wao 820. Ndugu mgeni rasmi, katika kambi hili la mafunzo tunakusudia kujifunza mambo yafuatayo: stadi za kilimo, uraia Mkristo, mziki, ukambikaji, uwakili, uinjilisti binafsi, mahusiano katika jamii, ujasiriamali pamoja na ukakamavu. Lengo ni kuwasaidia vijana wanapotoka kwenye mafunzo haya wawe na uwezo wa kujitegemea na kujijali wenyewe.
Lakini tunacho chama kingine kinaitwa chama cha mabalozi. Hawa ni vijana wa kuanzia umri wa miaka 16 mpaka 22. Hawa tunawafundisha mbinu mbalimbali za namna ya kuweza kuhimili mihemko ya ujana hasa kwa umri huo. Lakini pia tunawafundisha hawa, pamoja na kwamba tunawafundisha habari ya kazi, lakini kwenye huo umri tunatia nguvu zaidi ili waende wakafanye kazi na kuzalisha katika jamii.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kiongozi mkuu, sote ni mashahidi kwamba tumeona leo dunia kuna changamoto ya malezi. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea katika jamii zetu. Tunashuhudia kuna ongezeko la watoto wa mitaani, lakini tumeshuhudia watoto wakishiriki katika michezo mbalimbali mpaka ya kamari. Tumeshuhudia watoto wakiingia katika matukio mbalimbali ya kihalifu. Lakini kwa hili ambalo niliona leo, kwa kweli nitoe shukrani na pongezi kwa viongozi wote walioshiriki katika zoezi hili, kwa sababu kwa sehemu kubwa mmechukua jukumu la kuisaidia serikali pamoja na wazazi kuwaandaa watoto kuwa na maarifa au na ujuzi ambao unaweza ukawasaidia leo na kesho, lakini na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo hongereni sana kwa hili ambalo nimeliona likifanyika hapa. Lakini pia sisi kwa kweli tuseme tumechelewa sana. Kuna baadhi ya nchi kwa vijana kama hawa tayari wameshaingia katika uvumbuzi wa vitu mbalimbali ambavyo vinapelekea mchango wa taifa. Lakini leo sisi tunawaandaa watu mpaka mtu anapofikisha umri wa miaka 30 ndo aanze kuitumikia jamii yake. Kwa hiyo kwa umri huu na kwa maarifa ambayo tumepewa utambulisho hapa kwamba wanafunzi hawa wanapenda kupewa, ni dhahiri kwamba tunakwenda kuandaa kizazi ambacho kitakuwa kina mchango chanya katika taifa letu.
Sasa kwanza niwapongeze ninyi kanisa la Sabato. Na naposema hivi nawapongeza, mmekuwa mkifundisha uadilifu kwa muda mrefu. Ni nadra sana kumkuta binti wa Kisabato ameweka kalikiti. Ni nadra sana kumkuta binti au kijana wa Kisabato amenyoa kiduku. Ni nadra sana kumkuta binti wa Kisabato amevaa mini sketi. Na tumeona watoto wadogo hapa ambao ninyi mnawaita wavumbuzi, innovators, sio? Na mtoto mdogo huyu sasa, huyu ndio sasa hivi anataka kujua, mdadisi. Kazi yake anataka adadisi sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mnao sasa mnaanza kuwaongoza, sababu ndio wakati wa kudadisi. Hawa ndio wanaangalia katuni hawa. Wanapoona zile katuni wanaanza kuona hapa kuna nini, wanadadisi. Hawa wavumbuzi hao. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwapongeze kuwaleta pamoja. Sasa mimi mna dhamira yenu kuu na kauli mbiu yenu mnasema ni wakati wa kutenda, maneno yametosha. Kwa hiyo hawa watatoka hapo wakijifunza ni wakati wa kutenda, maneno yamefanya nini? Yametoka, yametosha. Hata wakienda kuwa viongozi wa kiserikali hawa wanajua tunapaswa kutenda kuliko maneno.